Kwa hiyo pale tulipokaa pale Johannesburg, kwanza vile vile tulikaa tena kama muda wa kama miezi 8 hivi. Miezi 8 pale tukawa tunafanya kazi kwenye viwanda vya Wahindi.
Mm.
Tukawa tunalipwa randi 25 kwa siku. Lakini kazi zenyewe vile vile inakuwa sio permanent, ina maana unaweza ukachukuliwa leo, unaweza ukakaa siku mbili hujachukuliwa, wanachukuliwa watu wengine, kwa sababu Muhindi alikuwa na mtu wake ambaye alikuwa anachagua mtu anayemtaka. Kwa hiyo sisi tunakaa kama hivi kwa kikundi, yule mfanyakazi wake anakupa kikaratasi ndio unaingia kwenye kiwanda.
Mm.
Kwenye kiwanda ambacho kilikuwa kinazalisha viatu.
Mm.
Viatu hivi kama vya Kitanzania kama yebo yebo.
Mm.
Kwa hiyo kazi ile nayo haikuwa nzuri kwetu, ndipo hapo tukaamua tuelekee wapi? Tuelekee Cape Town.
Mm.
Mimi na Haji.
Mm.
Tulivyoelekea Cape Town, tulivyofika sasa Cape Town pale.
Mm.
Okay, tumefika pale bichi, watu wakatupokea vizuri. Kusachiwa ilikuwa sisachiwi tena kwa sababu nilikuwa nishaonekana kama mimi permanent kwamba sichelewi, na ni mara nyingi kama ile mara kwanza nimepanda meli nikarudishwa tena pale.
Mm. Mm. Mm.
Mara pili nikapanda meli tena nikarudishwa pale.
Mm.
Kwa hiyo hii mara tatu, kwa maana wale ujue watu wa bichi wakishakuona kwamba umeingia kwa mara ya kwanza, lazima wakusachi, lazima wakuchukulie vitu vyako.
Mm. Mm.
Lakini kwa mimi ilikuwa tena nimeingia pale kama ordinary tena.
Kwa mara tatu na
Kwa mara ya tatu tena. Kwa hiyo nimekuta wenyeji wale ambao wananifahamu, ambao wao nimekuwa kama mkulungwa, ambao wale yani wao hawapandi meli wao pale, kwa sababu doksi mchele unakopo mwingi, wanapewa kila mtu kilo 50 50.
yaani umekuwa kama mkulungwa yani. Eh.
Kwa hiyo kila saa kitu kinatoka tu. Kwa hiyo watu wanaona kwa nini nipande meli, naweza nikapelekwa Bongo huko alafu nikaenda kula vitumbua vya moto, hata sio kweli.
Mhm.
Kwa hiyo watu pale wameamua wenyewe wanasema kulikita.
Mm.
Lakini na mimi katika ile staili ya kulikita nikafikiria nikasema hapana, mimi sasa itakuwa kama navunja rekodi.
Mm. Mm.
Maana Tanzania South Africa, Tanzania South Africa, Tanzania, hapo hizo zote zinapishana mwaka mwaka tu.
Mm.
Yaani na maana nikitoka huku naweza nikawa nimekaa wiki mbili tu, lakini nikienda South Africa naenda kukaa mwaka mmoja tu.
Mm.
Na mimi nikasema no, safari na mimi ngoja kwanza nilikite niangalie upepo.
Mm. Mm.
Sasa katika maisha yale ya kulikita ikabidi sasa kweli bichi nikawa nimelizoea.
Mm.
Na katika kulizoea bichi sasa, wakati huo sasa nasoma mchezo sasa.
Mm.
Kwa sababu sasa na mimi kidogo akili na kwa ile nawaza hapana, mbona mara ya kwanza nimepanda meli nimerudishwa Tanzania, mara pili nimepanda tena meli nimerudishwa Tanzania, hapana. Sasa hivi na mimi hebu ngoja kwanza niangalie upepo. Na pale kulikuwa na watu wenye umri mkubwa tu, watu na miaka 55, miaka 60. Kama mtu mmoja nilikuwa namkumbuka anaitwa Kavila. Yeye yupo mpaka sasa hivi, yupo anakaa Kinondoni kule.
Mm.
Anaitwa Kavila, nilimkuta, nikamkuta John Madala, nikamkuta Manila. Hao ni watu yani wakubwa, wana umri mkubwa ambao mara ya kwanza nilienda nikawakuta, mara ya pili nilipoenda nikawakuta, mara ya tatu nilipoenda nao nimewakuta.
Mm. Mm.
Kwa hiyo na mimi nikaona ngoja ya kwanza nikae niangalie upepo, alafu vivyo wakati huo kuna style ya kupanda meli ambayo inaitwa information trip.
Information trip.
Information trip inamaanisha kwamba unapata information kutoka kwa mabaharia wale ambao wanauza siri ya meli, lakini wewe inatakiwa pale kuna kitu labda wanakuwa wanakitafuta ambacho ni simple tu, labda unaungana nao kiurafiki, alafu wao ndo wanakugea ile information trip kwamba wanakutajia bwana kwamba email inaenda sehemu fulani na itaondoka lini, lakini inakuwa ni siri, lakini ile inakuwa siri between wewe na yeye yule, yani hamna mtu yote mwingine kusikia.
Mm. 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 Na yeye tu basi.
Kwa hiyo na mimi nikawa nasubiria ile information trip kwa sababu kwanza nikiangalia mfano meli ukipanda kwenye information trip mara nyingi huwaga watu wana survive mara nyingi sana.
Mm. Mm.
Kutokana na unapopanda meli kwanza unakuwa kwanza tayari ushajenga urafiki na watu wale.
Na wale wenyewe mle ndani.
Na wale wenyewe mle ndani. Kwa hiyo na mimi nikawa nasubiria hivyo, lakini katika kusubiria hivyo nilikuwa najitahidi sana swala la usafi.
Mm.
Yaani ina maana nilikuwa mimi ukweli ilikuwa kila ikifika jioni lazima uvae overall.
Mm.
Overall huwaga mara nyingi huwaga sio safi, linakuwa hata chafu chafu, lina masizi. Ili mradi tu ukapandie meli au ili mradi baridi isikuumize, maana Cape Town unajua kuna baridi kali sana.
Mm.
Kwa hiyo lazima uwe na overall kwa sababu sisi wenyewe maisha yetu yale ya Cape Town beach yale huwaga tunalala tu nje pale pale beach, kwa sababu si unalala kwa ajili uko Attention muda wote unataka kwenda kupanda meli.
Mm.
Kwa hiyo ina maana unavaa tu overall usiku ile labda na magloves na zile kofia zile wanaziita mzula zile kama socks zile.
Mzula.
Zile lazima uwe nazo kwa ajili ya kuziba humu baridi isikuathiri. Kwa sababu baridi lingine linakuwa hadi wakati mwingine hadi mtu unaweza ukaamka ukajikuta umeganda. Na imeshatokea hivyo, watu walikufa kwa ajili ya baridi. Kwa hiyo yani hapo wakati huo sasa mimi nilikuwa kila nikiamka asubuhi ina maana naangalia mambo ya usafi usafi, nafanya usafi. Sasa katika kufanya fanya usafi pale pale kulikuwa na mateja pale pale bichi. Si unajua bichi palivyo bwana. Unajua bichi ukienda utakutana na mateja wapo. Bichi ukienda utakutana na walevi wapo. Bichi ukienda utakutana na wavuta bange wapo. Lakini bichi vile vile ukienda utakutana na watu ambao hawatumii hivyo vilevi vyote, lakini na wao wapo. Umeona mtu anaishi pale labda yeye anakula tu afu anasubiria mambo yake yaende.
Ndiende sawa, tuendelee.
Kwa hiyo wakati huo mimi sasa nasubiri vile, kumbe hizi siku ambazo nilikuwa nafanya usafi nikakuta kuna siku moja hivi, siku ya kwanza kabisa nikaona wanawake wawili walikuja pale bichi. Lakini wale wanawake wawili wote niligundua kwamba wana wanaume zao pale. Lakini wale wanaume zao nilivyoangalia nikawa nimegundua kwamba wale wanaume zao wote ni watu ambao wanatumia madawa ya kulevya. Lakini wale wanawake jinsi ukiwaangalia wanawake wa Kisauthi ujue ni wasafi, alafu vile vile ukiwaangalia ni sopsopu kubwa, alafu vile vile yani huwezi ukamdhania fasta kama yeye mteja. Lakini mimi nilichokuwa nashangaa naona mbona wanawake wazuri lakini wako mazingira haya, na wao vile vile wako wanaongea Kiswahili. Kwa hiyo wale walikuwa washazoeana na wabongo kitambo. Sasa wakija pale waga wanakaa na watu pale pale, wanakaa na watu wanapiga piga story, kuna wengine wanavutavuta bange nini na wao wanavuta, mimi nawaangalia. Lakini mimi hasa wakati huo, wakati mwingi sana nilikuwa natumia muda, natumia kufua nguo zangu, ili kwa sababu kuna wakati wa mchana inabidi usikae pale bichi, unaenda juu ambapo ndo kuna nyumba, kuna maduka, kuna migahawa, unaenda kupata chai. Kwa hiyo lazima uwe msafi. Kwa hiyo mimi nilivyokuwa nafuafua nguo, kweli katika wale wanawake wawili kuna mwanamke mmoja akawa amenizoea sana, ambaye mwanamke namkumbuka jina lake alikuwa anaitwa Carmen William. Yule Carmen William alijenga ujamaa na mimi. Ujamaa wenyewe ni kwamba alikuja akaanza kunielezea kuhusu yule mtu wake alikuwa anamfuatilia. Akawa ananiambiaje, unajua? Akawa ananiambiaje, lakini wewe bwana, wewe Steven Seagal, kwa sababu jina alikuwa ameshalifahamu. Steven Seagal, mimi wewe kweli yani napenda style, lifestyle yako. Kila nikija hapa nakuta unafua, uko msafi msafi, lakini yule mume wangu yule bwana wangu Jimmy mchafu yule kishenzi. Yaani bukta yake ukiangalia nyeusi, chawa wengi, anahadisia hivyo sasa. Ila wewe nakuona msafi. Mimi alivyoniambia vile nikajua huyu anataka kuwa involve with me. Kwa hiyo yani na mimi pale ikabidi na mimi nikatumbukiza ndogo kidogo, kweli akawa my girlfriend. Lakini huku kweli Jimmy naye Jimmy akawa ana jilasi kusema kweli. Jimmy alikuwa ana jilasi kwa sababu Jimmy alikopo ana jilasi alikuwa anashindwa kumuendo yule mwanamke. Lakini wakati huo sasa mimi sasa yule mwanamke sifahamu kama anavuta madawa. Sifahamu kwa sababu alikuwa anafanya na yeye siri. Ila imekwenda katika yani okay, katika beginning yani mimi kusema kweli nilikuwa natumia sana majani, bange nilikuwa natumia kusema kweli.
Bangi.
Lakini sasa hapo baada ya hivyo tulikuwa kwa hiyo tuna share bange moja mimi na yeye yule mwanamke. Kwa hiyo katika kushare vile vile mimi vile vile ni kipindi kile nilikuwa na drink beer vile vile. Yaani nilikuwa na drink beer afu navuta bange. Hasa imekwenda imekwenda yule mwanamke sasa katika kuishi naye akawa afurahishwi na mimi tunapoenda kucheza bolu. Kwa hiyo tunapoenda kucheza bolu yule mwanamke mimi nawahi kufunga goli faster.
Show yani inakuwa fupi yani.
Show inakuwa fupi. Sasa yeye hapendi iwe vile. Yaani anachukia, yani anakasirika vibaya sana. Na mimi sasa mimi yani nakuwa yani kama yule mchezaji wanaomuita Mayele yule. Yaani ukinipigia cross tu naunganisha na mimi kitu goli. Kwa hiyo yule mwanamke akawa hapendi zile staili. Ila sasa kuna siku moja yule yule rafiki yake alikuwa anakuja naye. Kuna siku moja, maana mimi ukweli nilipataga hela, nilipataga kama randi 6,000 hivi. Nilipopataga hizo randi 6,000 nilipewa tena na jamaa mzungu Muitaliano. Nilimuelezea mimi nalala nje. Kwa hiyo yule mzungu akasemaje, okay, mimi nakugea randi 6,000 lakini usiende kulala nje, fanya maisha yako yawe mazuri. Kwa hiyo mimi nilitoka pale bichi nikawa nimehamia sehemu moja inaitwa Woodstock.
Yaani Woodstock kutoka Cape Town pale ni kituo kimoja tu. Yaani kama hapa naweza nikasema ni kilomita 1. Wewe si uniambia kituo hadi kituo kwa hapa nje yetu si kilomita 1.
Eh. Yeah.
Kwa hiyo ni kilomita 1, hata ukitembea kwa miguu ni dakika 5. Nikapata sehemu kuna nyumba. Lakini ile nyumba nilopata nikawa yani ina unafuu wa kulipa kodi. Ina maana chumba kile tulikuwa tunalipa randi 200 kwa wiki. Ambapo mimi katika kile chumba ina maana nimekuta kitanda, godoro, yani mule mimi yani.